Maelfu ya mashabiki wa muziki wa Bongo Flava kutoka ukanda wa Afrika Mashariki na barani Ulaya hapo jana wamejikuta wakipagawa baada ya msanii nguli wa muziki huo nchini Abdul Nasib Diamond kuziteka fukwe za hoteli ya Kendwa Rock katika tamasha la usiku wa Mbalamwezi maarufu kama Full Moon Party. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa Muniri Zakaria kutoka huko Zanzibar.
Katika tamasha hilo linalofanyika kila mwezi, mashabiki kutoka mikoa mitatu ya Zanzibar, Dar es Salaam, Arusha, Kenya na Uganda, pamoja na watalii kutoka mataifa mbalimbali waliopo visiwani hapa wamejazana katika fukwe hizo na kukonga mioyo yao. Wakipepewa na upepo mwanana wa bahari ya Hindi, mashabiki hao ambao wameanza kufurika katika fukwe hizo kuanzia majira saa 12 za jioni, wameonekana kuwa na shauku kubwa ya kumwona msanii huyo na kusikia vibao vyake vinavyotamba ndani na nje ya nchi. Akiwa na kundi zima la Wasafi, msanii huyo bila ya hiana ameshambulia vilivyo jukwaa kwa takriban saa 2 bila kupumzika, akiporomosha vibao mbalimbali ambavyo sio tu kuwa vimegusa hisia za mashabiki, lakini pia vimeibua hoi hoi, nderemo na vifijo kadri muda ulivyokuwa ukisonga. Wakati msanii huyo akishambulia jukwaa kwa hasira, wacheza show nao wameonyesha umahiri mkubwa katika unenguaji kiasi cha kuwafanya mashabiki kushindwa kuamini kile kilichokuwa kinatokea. Bali na mwanamuziki huyo kupiga vibao mbalimbali, lakini wimbo wake wa Salome ndio ulionekana kuteka nyoyo zaidi za mashabiki, hali iliyomlazimu kuurudia mara tatu kila baada ya kumaliza kuimba.
Inama kidogo, shika magoti, mimi nimesimama kama roboti, mtoto jojo sio roboti. Sema unamtekenyaga kinyonga Salome.
Munir Zakaria, Channel 10, Zanzibar.